Salam alaikum guys. Leo nataka tujifunze kitu. Unapata mtu umeomba. Umeomba. Yaani hakuna kitu hujafanya kwa maisha yako. Umetoa sadaka. Umeenda katoloni. Wa Kristo. Unaamka sala za usiku unaomba. Unafunga. Yaani wewe kwa nafsi yako unajua unafanya kila kitu yote nzuri unafanya. Sawa? Lakini hauoni mabadiliko. Guys, niliwaambia si kila kitu ati mtu amefungwa, amerogwa, amefanyiwa nini. Ndio unaona kuna mtu anaweza kuniambia kitu nimwambie wewe hata hujafungwa hivi, hata hujafanyiwa kitu, hata jini ya kujui, wewe uko safi, uko vizuri. Sometimes sisi ndio tunajifunga. Sisi ndio tunajifunga na neema za Mwenyezi Mungu guys. Tunajifunga tunakosa kupata risk juu ya sisi wenyewe kujifunga. Yaani hatujafungwa na wachawi, hatujafungwa na jini, tumejifunga guys. Na kuna watu wengi wamejifunga nafsi zao. Unapata mtu anafanya kila kitu nzuri lakini ako na shida. Na ndio unasikia si lazima ufanye kazi ndio Mwenyezi Mungu akupatie riziki. Riziki yako imeshaandikwa. Na kuna watu wanapata riziki na wafanye kazi. Kazi tu inakuanga sababu. Lakini mimi sijaambia mtu asifanye kazi. Lakini si ati juu ufanye kazi hauwezi ukapata riziki. Hapana. Unaweza ukapata kila kitu. Mwenyezi Mungu ameshakuandikia kila kitu. Na niliwaambia kuna vitu nyingi sana Mwenyezi Mungu ametupatia zenye wewe haukuwahi muomba. Hukuwahi omba Mungu akupatie mume, haukuwahi omba Mungu akupatie mtoto, haukuwahi omba Mungu akupatie kazi, wewe ni polisi, wewe ni jeshi, wewe ni daktari. Wewe ni hata sisi ma Team Strong. Haukujua wakati unakuja huku, haukujua unaenda nyumba gani na kaaje. Kuna watu walipata nyumba nzuri na kuna watu bado waliomba na Mwenyezi Mungu akawapatia mitihani. Kuna mitihani na kuna pia sisi kujiletea hii mitihani na nafsi zetu. So guys, nataka niwafundishe ama tuongee ama tufundishane namna yenye tutafanya juu hakuna venye unaniambia nimetoa nuks, nimeomba kivumbazi, ninaombanga, ninatoa sadaka, hizo vitu zote unafanya lakini hakuna hata ka change hata ka dot kwa maisha yako. Itakuwa wewe ndio mwenyewe umejifunga. Na sisi wenyewe wanga tunajifunga na neema na baraka za Mwenyezi Mungu sisi wenyewe. Nataka nikuonyeshe jinsi ya venye sisi uwanga tunajifunga. Ndio unapata watu wako na manyumba kubwa, wako na kila kitu, lakini wako na shida. Kwa nini? Juu wenyewe nafsi zao. So guys, hii video nitaipost YouTube, nitaipost TikTok. Na nawaambianga haishangi. Jana nilijaribu kupost part 1, part 2, but kuna ile kipande haikuisha hata mukuifikia. Watoto wenye walienda YouTube ndio waliona hiyo video. So kama wewe ni shabiki wangu, najua utaenda YouTube kuona. Unajua kuna shabiki na kuna mpita njia. So video za YouTube nafanyanga juu ya wale mashabiki zangu, juu siwezi video refu haiwezi katoshea hapa. Na si kila wakati tutakuja kwa inbox unipate. Na kuanga busy. Ukinipata ni bahati. Naona message ni nyingi, lakini guys, ile wakati nafaa kukujibu ndio wakati wangu wa kupumzika. Nisipopumzika nitakuwa mgonjwa. Unaona? So unapata mtu, kuna watu wana story nyingi, mtu anakuja na take 2 hours, 3 hours tunaongea na mtu. Guys, Juu pia sitaki nikuache kama hujaelewa. So sometimes, I hope mtakuwa mnanielewa. So video kama hii ukisikiza yote inaweza kukusaidia. Na hii ni mkono ya right, juu kuna sasa wenye wako tu hapa wanaangalia na kunywa na mkono gani. Hii ni ya right. Kitambo nilikuwa natoa video mlikuwa mnaona sink. Nikachange hiyo side juu ya mkono, nikakuja huku kwa nduthi ambapo sipendangi hii side juu ni mkono sio yangu yenye sijaizoea. Lakini nimeifanya juu yenyu, juu ya saa zote kuambia unakunywa na mkono ya left, unakunywa. Na ninajua mnataka kujua ninakunywa nini. Kuna mtu ataniuliza na Zamzam ulikuwa unakunywa nini? Nilikuwa nakunywa Nescafe. So guys, Wacha niwaambie sababu zenye tumejifunga sisi wenyewe na neema za Mwenyezi Mungu. Okay, guys, Mwenyezi Mungu kabla hatuhukumu, kabla tumuombe kitu, kila kitu yote tunafanya, Mwenyezi Mungu anaangalianga nia yetu. Mwenyezi Mungu tu ndio huangalia nia. Binadamu angaliangi nia, binadamu anaangalianga umefanya nini. Lakini Mwenyezi Mungu angaliangi umefanya nini, anaangalianga nia yako. Hii kitu umeifanya kwa nia gani? Sasa hii nia ndio wakati mwingine inatuweka mbali na vitu nyingi za unapata unaomba lakini dua zako zinakawia sana, hazijajibiwa, na wakati mwingine hata hazitaijibiwa kwa sababu ya nia yako. My friend, wewe umeomba Mungu akupatie mume, lakini kwa nia yako unasemanga, mimi nikipata mwanaume hawezi niletea ujinga, nitamkalia chapati, nitaenda nitamweka kwa makwapa, venye siku hizi mnaambiwa mweke mwanaume kwa makwapa, ataniandikisha kila kitu, mimi ndio nitakuwa kusema. Wanawake wangapi unapatanga wakihapa wakisema hivyo? Wengi, mnajijua wengi. Nia, Mwenyezi Mungu amekuangalia nia. Mwenyezi Mungu hawezi akakupatia kiumbe yake uende ufanyie hizo vitu zote, kwa sababu wewe Mwenyezi Mungu ndio mwenyewe alisema sisi wanawake ni shingo, mwanaume ni kichwa. Sasa wewe una hapa venye unataka kukua shingo, kichwa, mwanaume akuwe shingo. My friend, utatapa tapa, hautapata hata kibenteni. Hakuna kibenteni atakukubali. Na hiyo pesa yako na hiyo urembo yako itaisha hivyo. Miaka ndio inaenda. Kwa sababu ya nia yako chafu unajifunga, Mwenyezi Mungu akupatie. Mume ni ibada, yani ukipata mume ni ibada. Mwanaume anakuzuia na vitu nyingi sana. Ukikuwa free pia hivi unapatana na challenges nyingi sana mpaka zenye zitakupeleka motoni. Laiti ungekuwa na huyo mwanaume anakufungia vitu zingine. So Mungu anaangalianga nia. Kitu ingine, we ni mwanaume, umedhulumu wanawake wangapi? Watoto wangapi wako wako nje, hausaidii, haufanyii chochote. Ati na bado uko tu hapo unasema Mungu naomba nipatie mke bora. My friend, hakuna mke bora kwako. Hakuna. Wewe ni mtu wa kudhulumu wanawake. Utaomba, utaomba, utazeeka, hata utaona mtu wa kukupatia maji. Safisha nia yako. Mwenyezi Mungu anaangalia nia yako. Mwenyezi Mungu hawezi akakupatia kiumbe chake udhulumu, na ulidhulumu huyo mwingine ukadhulumu mpaka watoto. Hizi ndio vitu zenye zinatufunga na neema ya Mwenyezi Mungu. Tena hiyo kitu yenye umefanya inakufungia mpaka kazi, inakufungia kila kitu yako. So unabaki wewe ndio umejifunga. Haujafungwa na jini, hujafungwa na mchawi. Alafu mnaekelea wachawi. Wakati mwingine tunajifunga. Unafanya dua zako unafanya, lakini nia yako chafu. Wewe unaomba Mwenyezi Mungu akupatie pesa. Ile siku Mungu atakupatia pesa, hakuna mtu atapumua kwa area yenu. Wewe ndio kupita, unaomba Mungu akupatie gari. Ukipita wewe ndio unaoshanga watu na matope. Hutapatiwa hiyo gari. Mwenyezi Mungu anajua nia yako ni chafu. Unataka kuringia watu, unataka kutukana watu, unataka watu wajue ndio wewe, unataka. Hakuna my friend, hakuna nia. Mwenyezi Mungu anaangalia nia yako chafu. Akitaka atakupatia, lakini safisha nia. Vitu zingine Mwenyezi Mungu atakupatia udhulumu watu nazo. Watu wangapi wamepatiwa manyumba huku kubwa, kila kitu wako nao, wafanyikazi umepatiwa wengi, wa kike na waume. Wewe hakuna kitu unafanyanga, ni kuitana tu, mpaka kengele hivi tunaitangwa na remote hivi, tunapiga hivi remote. Tunaitangwa na remote my friend. Hivi unakuja kama umekimbia. Mtu ako na kila kitu lakini ana amani. Kwa nini? Dhuluma. Kudhulumu wafanyikazi. Kazi ya dakika moja unafanyisha mfanyikazi masaa mawili akisweta, akilia, akililia Mwenyezi Mungu. What do you expect after hapo? After mtu amelia damu kwa moyo, mtu amelilia Mwenyezi Mungu analia damu venye umemfanyisha kazi, amesweat, amepata jeraha. Juu ya kazi ya dakika 5 unafanyisha mtu nini masaa mawili. My friend, hata kwa dini yetu ya Kiislamu tunaambiwa usirefushie mtu njia. Kama njia ni fupi, wacha watu wapite hata shortcut. Usifanye njia ikuwe refu ati juu wewe ndio kusema, wewe ndio uko na pesa ya kuweka sengenge, wewe ndio uko na pesa ya kuweka gate, wewe ndio uko na pesa ya kila kitu. My friend, ndio maana uko kwa wheelchair, hauwezi ukaamuka wewe.
Utakaa hapo, yani Mungu amekuweka kwa wheelchair, hapo ndio utakaa, hapo ndio makazi yako, kifo inakupata hapo. Kwa sababu Mungu akikupatia neema ya afya, watu hawezi wapumua. Wewe ndio unasimamanga, unatukana watu ukiwa kwako, unatukana majirani wote, wewe ndio maana umeshikwa na stroke, kuongea yenyewe hauwezi. Vitu zingine si ndio tunajitakia. Mungu anakupatia afya, hiyo afya yako unaitumia vibaya. Wewe ndio unadhulumu watu, kuchapa watu, kufanyia watu nini, vitu mbaya. Mwenyezi Mungu anakukunja kwa kitanda, utakaa hapo na utakufia hapo. Hakuna kubembelezwa. Mungu akikupatia afya, unasumbua watu. Watu watateseka juu yako, my friend. Mungu anajua nia yako, anajua moyo wako chafu, anajua wewe mchafu. Ukipatiwa watu wanadhulumu. Mungu anajua ukipatiwa mume, mama, mume wako atalia, madada watalia, kila mtu atalia pale nyumbani. Maybe bwana yako ndio alikuwa anasaidia mamake, anasaidia wadogo wake. Alafu sasa wewe unaenda umehapa, hakuna pesa yote mimi ndio nitakuwa nachukua, mimi ndio nitakuwa nakuchukua payslip. My dear mwanamke, Mungu ana hiyo time yako. Utakapo ukikesha usiku, nia yako chafu, safisha moyo wako, kwa sababu Mungu anaangalia nia yako. Sawa? Mungu anaangalia nia yako. So ile kitu yote wewe unaomba Mungu, unaona Mungu amekawia kukupatia, Mungu anaangalia wewe ni mbovu, wewe umeoza, una moyo. Ni ile tu unajifanya hivi juu umekosa, lakini ukipata watu watapata usalama, watu watapata makao. Utadhulumu, utafanyia watu dhuluma. Ndio maana Mwenyezi Mungu anakupatia. Watu wangapi ulikuwa unasikia mtu alikuwa tajiri, alikuwa na manyumba, alikuwa na gorofa, alikuwa na mali, alikuwa na magari. Watu wangapi leo hii hawana, wanalala kwa varanda za duka. Watu wangapi unajua hata hapo kwenyu mtaa kwenyu? Wengi sana, si ndio? Wengi. Kwa sababu gani? Mungu ndio anajua kwa sababu gani alichukua mali. Mwenyezi Mungu anakupatia na anaweza akachukua. Anakupatia na anarudi tena kuchukua. Wewe unacheza na Mwenyezi Mungu wewe. Yeah, so guys, ndio unasikia kuna siri katika mafanikio. Watu wengi wenye wamefanikiwa, unaona mtu amekuwa na mali, yani riziki halali ni Mwenyezi Mungu hupatiana. Na sometimes tunajifungia vitu nyingi kwa kuwa roho zetu ni chafu, yani tunadhuluma, tunadhulumu watu. Hebu imagine umedhulumu mtu na unasimama usiku kuomba Mwenyezi Mungu mpaka uende uombe ule mtu msamaha, ndio Mwenyezi Mungu akusamehe. Na unajua dua ya mwenye dhuluma haisimamangi. Sasa unapata mwanaume amedhulumu wanawake wengi sana, umedhulumu mke wako, ushamchapa, ushamfanyia vitu mob, juu uko na nguvu kumshinda. Hizo dhuluma ndio unaona leo hii dunia yani kilio, tajiri analia, maskini analia, fukara analia. Mungu akikupatia mali, wakati mwingine anakupatia na mtihani mwingine, kwa sababu unapata wewe maybe unadhulumu wafanyikazi. Lakini kama Mwenyezi Mungu akikupatia uwezo, amekupatia mali, amekupatia kazi, amekupatia nguvu, amekupatia neema, tumia ile neema yako vizuri. Usidhulumu watu, kuwa na nia safi na watu, usikuwe na fikira mbaya kwa watu, kuwa msafi. Mwenyezi Mungu atakukinga na atakinga ile mali yako. Atakuwa anakupatia watu wazuri, marafiki atakupatia wazuri, atakupatia mke mzuri mwenye atakuchungia mali yako, kila kitu Mwenyezi Mungu atakuwa anakupatia kitu nzuri. Kwa hivyo leo tulikuwa tunajifunza namna ya kusafisha nyoyo zetu na nia zetu. Enda ujichunguze kabla hujaanza kuomba, kabla hujaanza kujitoa nuks. Nenda kwanza jichunguze nia yako, moyo wako, angalia venye unakaa na watu. Kama kuna mahali itahitajika uombe mtu msamaha, usisikie ugumu. Kuna wakati tulikuwa tuna vurugu mimi na mama mmoja, hii story za wamama za ploti. Nikawa nimekasirika na nikaenda madrasa. So venye nilifika madrasa, kila mtu akanotice siko vizuri. Nilikuwa na temper. Nikaulizwa nini mbaya, nikasema kuna mama tumevurugana pale, na ile pia vurugu ilisababisha vitu zingine hazikuwa nzuri.
Mwalimu mwenye alikuwa ananisomesha akaniambia utafanya hivi, ukirudi nyumbani nenda mpaka kwa huyo mama umuombe msamaha. Nikamuuliza nimuombe msamaha na yeye ndio amefanya 1 2 3. Akaniambia hapana, utaenda ujidhalilishe. Juu kwa hiyo kukosana hata wewe umefanya makosa, wewe sema wewe ni msafi kweli. Nilienda nikaomba mama msamaha, alikuwa jirani yangu. Na Mungu akaturenew, tukarudi new. Ni kama hatujaikosana mpaka wa leo, tuko vizuri, tunaongeanga, tuko sawa. Mwenyezi Mungu ametupatia umri, tumekuwa wakubwa. Hiyo time tulikuwa wadogo pia, hatukuwa mama wakubwa hivi. Ni zile tu vita za kitoto za kijinga. Unaona? Na ni mtu tu mmegrow pamoja. So huyu mwalimu aliniambia ni heri ujidhalilishe dakika ngapi? 5 hapa duniani kuliko uende Mungu akuchukue na hiyo makosa. Kwa hivyo tuombange misamaha hata kama hatujakosea. Juu wakati tunakosana na watu hatujui na sisi ni nini tumefanya, tumewaumiza. Sawa? Ndio unapata nyumba kama hizi, unapata mtu, unapata nyumba kama hii uko chini. Huku chini ghorofa ni 3 huko juu. Mtu badala aache uende choo hapa chini, na ndipo masaa yako nyingi unafanya kazi chini, unapika, we ni mpishi, unataka bado kusalia hapa. Mtu anakuwekea mpaka upande kwa ghorofa juu, uende tu choo. Sometimes unapata umekazwa na mkojo, umekazwa na mkojo mpaka ikakukaza kabisa, mpaka ukashindwa kuswali. Time ya sala ikapita kwa sababu hauwezi ukaswali na mkojo. Laiti kama ungekuwa umekazwa unaweza ukaswali, lakini ukiwa na haja, either haja kubwa, haja ndogo, huwezi ukaomba. Juu akili yako yote itakuwa hapo. So unapata kuna sala maybe umemiss kuomba, mtu amekuweka bumper to bumper. Ile time anataka chakula ndio time ya sala. Yeye unapata mwajiri wako anakuambia kumeadhiniwa saratu magharibi. Unajua sala inakuanga short kabisa, kwanza huku Arabuni short kabisa. Yeye anaenda kuswali, alafu yeye anakuambia umtayarishie chakula. Kwa hivyo anataka yeye akimaliza kuswali apate chakula. Kwa hivyo ina maana wewe hautasali. Juu utakuwa unamwandalia chakula. Yeye anakulanga hiyo magharibi. Kwa hivyo utapata utamiss sala nyingi, ama wewe unasalingi kuchelewa, ama unasali kabla. Juu Allahu Akbar anapigia simu, niekee chakula. Guys, kwa nini? Kwa nini? Ni Mungu hajakupatia akili ya kufikiria? Hiyo si ni dhuluma? Ndio unapata watu wengi wako na mali lakini wagonjwa. Wagonjwa, hawana raha, wakuli, hawana amani. Wako na kila kitu lakini au ndio kushikwa na depression, au ndio pressure, au ndio sukari, au ndio zile magonjwa noma, na ako na kila kitu. Unaelewa? Najua mnanielewa. So guys, wacheni tufike hapo. Enda ulearn, hiyo ni homework nimekupatia. Kesho tukikuja na video zingine, ukue kwanza ufanye hiyo homework. Mahali unajua umekosea, nenda uombe msamaha. Hata kama ni msichana watu uliyeka mimba, ukamtesa, ukafanya nini, nenda umuombe msamaha. Mwenyezi Mungu akufungulie njia. Wewe ndio umejifunga, huyo ndio amekufunga. Nenda umuombe msamaha. Hapa alilia damu, alilia damu juu yako. Nenda, wale watu wote unashuku, mimi nishakosea huyu, nishakorofisha na huyu, nenda uombe msamaha. Once umeomba binadamu msamaha, inatoka kwa moyo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia tuwaombe msamaha wanaotukosea kabla Mwenyezi Mungu akusamehe. Guys, usijifunge. Usijifunge unasema ni wachawi wamekufunga. Wewe ndio umejifunga. Angalia, mimi nikiangalia ni nani nimekosea. Hata juzi hapa niliekelewa makosa, nikaekelewa, nikaekelewa. Na unajua kuna ushahidi, kuna milika mwizi wote ni mshahidi. Nikaekelewa na mfanyikazi mwenzangu, nikaekelewa. Alishtuka, nilienda nikamwomba msamaha mbele ya Waiguru. Mwambie nisamehe, tufanye kazi. Ile kitu yote unataka kufanya, nimefunga mdomo wangu, fanya. Juu yeye kuwa anataka nimwambie hapa tunafanyanga hivi, hapa hatufanyi hivi, hapa hujafanya vizuri, hapa kuna makosa, hataki. Lakini mimi nia yangu ni safi, naona hapa kama kuna makosa si tufanye vizuri. So ikakuwa mimi yote mimi ndio mbaya. Nilimuomba msamaha. Sasa anafanyanga venye anataka. Makosa ni mengi, siwezi nikasema.
Nilinawa mkono na nikamuomba msamaha. Na nikamwambia hakuna siku utasikia nimekuambia ufanye kitu. Hiyo ndio inakukasirisha. Hiyo tu peke yake. Hiyo ndio makosa yangu. Sitakuudhi tena. Sasa tuko vizuri kwa sababu hata akifanya kitu mbaya mimi simwambiangi arekebishe hivyo. Na maisha inaendelea. Ni heri hivyo kuliko mtu akubebe hapa, baadaye mtu huwezi ukajua nia ya mtu. Mwingine anaweza akakufyatua kofi my friend, ukatandikwa kichwa ikakuuma miaka ngapi. Alhamdulillah. So guys, turekebishe na turejee Mwenyezi Mungu, tuombe ndio dua zetu zijibiwe haraka haraka, masomo yetu ya usiku, sala zetu za usiku ziweze kujibiwa, tuanze kukula matunda yetu na mapema. Guys, tumezeeka, tunafaa sasa tuanze kukula matunda, tukule matunda. Na matunda, angalia nyuma mahali umetoka, angalia ujana wako umepitia wapi, umedhulumu watu wangapi, umefanya nini? Hata kama ni watu wako mbali, tafuta venye utaomba msamaha, ndio life iendelee. Usijifunge wewe mwenyewe. Barikiwa. Kama huja subscribe, subscribe. Kama huja like video, like. Tuendelee, tutalani mob. Sawa? Mbarikiwe na Mwenyezi Mungu awatendee mema.